E bwana, ni amsha amsha nyingine ya Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, alipokinukisha katika eneo linaitwa Kirando huko kanda ya Nyasa. E bwana, katika heka heka za mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mikutano inayoendelea kufanyika nchi nzima, huku wakiita ni Operation Plus 255. E bwana, ilikuwa ni vuta ni kuvute. Freeman Mbowe anatema cheche za hatari, anavujisha siri nzito sana, anazungumza mambo mengi, mambo lukuki ambayo kimsingi uwe na leso mkononi, kwa sababu abadani huwezi kujizuia bila kutokwa na machozi. E bwana, hii ilikuwa ni mshike mshike, ukae ufuatilie mpaka mwisho bila kujivunga. E bwana, ni vuta ni kuvute.
Twende, twende. Changanya, changanya Kirando. Safi, safi, safi. Asante sana DJ. Asanteni Kirando, nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana waheshimiwa, tunaomba utulivu tuweze kuanza mkutano. Kama hapo mmebanana, pita chini ya kamba, ingia ndani hapa, natoa ruksa. Watoto waruhusiwe waingie mbele ili wasikandamizwe kule. Watoto waingie mbele huku ili wapate nafasi nzuri. Kote kule watoto tafadhali wasikanyage, watoto wasogee mbele. Watoto tu wasogee mbele, waachie wazazi wakae vizuri. Watoto mtulie basi, sogea katikati hapo, sogea katikati. Haya, asante sana. Kirando hoye! Itete je? Ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Kirando na Itete, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo amenipa kibali kuzungumza tena kwenye viwanja vya Kirando. Nimekuwa katika ziara kama ambavyo wazungumzaji walionitangulia wamezungumza, tukizunguka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuzungumza na Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote na wa dini zote. Kwa utangulizi huu, ninapenda niwakumbushe wanachadema kwamba mkutano huu sio wa wanachadema peke yao, wako na watu wengine wa vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo nafurahi sana kuwaona wanachadema tena wakiwa na furaha na bashasha. Asanteni, Mungu awabariki. Lakini na wale watani zetu wa vyama vingine kikiwemo chama cha mboga mboga, chama cha kijani, Si ndio? Kijani ni Mbowe jamani, si ndio? Na waomba wawe na amani sana kwenye mkutano wa Mbowe. Mbowe anawapenda Watanzania wote wa vyama vyote, ila wale wa chama cha mboga mboga pamoja na kuwapenda na washangaa kidogo, manake si waelewi. Lakini naomba kwenye mkutano wangu wanisikilize sana nachokizungumza, kisha wakirejea kwenye makazi yao wakajadili hicho anayeongea Mbowe kina ukweli. Ndugu zangu wa Kirando, ndugu zangu wa Itete, siasa sio mapambio wala mikutano ya siasa inayojadili maisha yetu haipasi kuwa matukio ya mzaha. Siasa ni maisha yetu, na tukizungumza maisha ni kwa watu wote, wa Chadema na wa vyama vingine, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu sote. Kwa hiyo lazima tuzungumze kama taifa, tutambue wakati wa kuzungumza ya Chadema na tutambue wakati wa kuyazungumza ya nchi yetu. Leo nitayazungumza yote, ya Chadema na ya taifa. Ndugu zangu wa Nkasi, napenda niwakumbushe jambo ambalo linapaswa kuwa somo kwa nchi yetu, ili wote wa CCM na wa upinzani na hata wasio na chama tutafakari kwa kina kama kweli tunataka nchi yetu irudi kule ama hatutaki tena kurudi kwenye zama za giza. Nchi yetu ilianza kujenga mfumo wa demokrasia ya vyama vingi mwaka 92. Mimi kama Mbowe nikiwa kijana mdogo nilibahatika kuwa sehemu ya historia kwamba nilishiriki kuiunda Chadema, muasisi wa chama hiki. Wenzangu nilioanza nao chama hiki 95% wameshatangulia mbele ya haki, lakini mimi nimedumu chama hiki miaka yote hiyo. Tumefanya kazi kubwa ya kuijenga demokrasia katika nchi yetu. Mwanzoni katika kuijenga Chadema na vyama vingine haikuwa kazi rahisi, kwa sababu tulikuwa tumekuwa chini ya mfumo wa chama kimoja kwa miaka mingi, na CCM kikajigeuza kikawa chama dola. Kwa msukumo uliotoka kwa baba wa taifa mwaka 1991, ndio rais wa wakati huo Mzee Ali Hassan Mwinyi akakubali nchi yetu ianze mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo tumejenga vyama hivi kwa gharama kubwa sana, kwa gharama kubwa sana. Tumeona wanasiasa wakihama chama kimoja kwenda chama kingine kwa sababu mbalimbali. Leo siko kujadili hayo, lakini nachotaka kusema, tumejenga mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa faida ya taifa letu kwa muda mrefu, kwa maumivu makubwa. Tulifika kilele mwaka 2015. Tulivyofika mwaka 2015, vyama vya upinzani hususan Chadema kikiongoza umoja wa vyama vinne, chama cha wananchi CUF, chama cha NCCR Mageuzi na chama cha NLD, tukaunda kitu kilichoitwa Ukawa. Tukaenda kwenye uchaguzi kama Ukawa, na katika kuunganisha nguvu Nguvu vile vile ya watu wengine waliotoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwenye siasa hauna rafiki wa kudumu na hauna adui wa kudumu, ila tuna maslahi ya taifa ya kudumu. Kwa hiyo tuliamini katika Ukawa, nchi yetu inahitaji kutengeneza mifumo mipya ya utawala ambao utakuwa ni all inclusive kwa lugha ya Kiingereza, yaani jumuishi ya makundi yote, kwamba ili tujenge utengamano wa nchi yetu hatuwezi Chadema tukajitenga, kwa sababu hakuna jamhuri ya Chadema. Lazima tutambue katika jamii yako makundi mengine ya kisiasa, ya kiimani, ambayo tuna wajibu wa kuyaunganisha makundi yote kutengeneza utaifa wetu, Utanzania wetu. Tukawa na bunge la katiba. Bunge la katiba likakwama kwa sababu wenzetu ndani ya Chama cha Mapinduzi bado waliamini katika mamlaka hodhi, kwamba wana haki ya kumiliki mambo yote yanayohusu maisha ya Watanzania, jambo ambalo halikuwa sahihi. Kirando peoples, mnanisikiliza lakini au nawakosea? Kwa hiyo ndugu zangu, tukaenda uchaguzi wa mwaka 2015, kukawa na mgongano wa kiuchaguzi wa makundi mawili makubwa, kundi la Ukawa ambalo lilijumuisha Chadema, baadhi sio baadhi, Chama cha Wananchi CUF, Chama cha NCCR Mageuzi na chama cha NLD. Tukapora na wengine kutoka CCM, tukatengeneza jeshi kubwa la kisiasa. Tukaingia uchaguzi wa mwaka 2015. Naomba niwatangazie wananchi wa Nkasi na Watanzania wote wanaonisikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kwa sababu matangazo haya yako mubashara. Tuliweza kuzoa viti vya ubunge, tukazoa viti vya udiwani, na mgombea wetu wakati ule akashinda kura za urais. Lakini wenzetu kwa sababu bado walikuwa kwenye madaraka, hawakukubali kwamba vyama vingine vina haki ya kuongoza nchi hii. Ndio uhuni wa kucheza na katiba na tume za uchaguzi ukaanzia pale. Akatangazwa rais ambaye hakuchaguliwa na Watanzania, wakampa kura za uongo. Chadema na washirika wetu tulishinda jumla ya viti vya ubunge nchi hii 146 ambavyo vilitosha sisi kuunda serikali. Wakavichakachua, wakatuachia viti 115 ambavyo havikutuwezesha kuunda serikali. Chadema na washirika wetu tulishinda kuongoza majiji yote makubwa katika nchi hii. Tuliongoza manispaa ya Temeke Dar es Salaam, tuliongoza Kinondoni Dar es Salaam, tuliongoza Ilala Dar es Salaam na jiji lote la Dar es Salaam. Tuliongoza jiji la Musoma, tuliongoza visiwa vya Ukerewe, tuliongoza halmashauri ya manispaa ya Bukoba, tuliongoza jiji la Mbeya, tuliongoza jiji la Iringa, Arusha, Kilimanjaro, Moshi, Hai kule Karatu, Tarime. Tuliongoza maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tuliweza kuongeza wabunge wa Chadema hadi tukafikisha wabunge 1680. Akaingia Magufuli. Kwa hiyo Magufuli anaingia kwenye utawala kwa mlango wa giza. Akaanza Hasira na upinzani, kwa sababu ni mtu mwenye hulka ya hasira na ubabe. Wakamwambia wenzake, ukweli wana mkubwa hukushinda, walioshinda uchaguzi huu Ukawa, lakini sisi tumetengeneza ya kutengeneza, wewe ni rais. Wezi wazoefu. Kwa hiyo kwa misingi hiyo wenzake wakamshauri, tafuta namna ya kufanya kazi na wabunge na viongozi vya Ukawa ili tukajenge mshikamano wa taifa, kwa sababu CCM haikubaliki kwa wananchi walio wengi. Magufuli akasema, kuliko nifanye kazi nao, mimi nitawamaliza. Mwanzoni tukafikiri maneno haya ni uongo. Hiyo ndio ikaanza safari ya miaka 7 ya kupita chini ya bonde la uvuli wa mauti. Tukaanza kuona demokrasia tulioijenga kwa gharama kubwa. Tukaanza kuona demokrasia tulioijenga kwa mapenzi makubwa ikinajisiwa na mtawala mmoja ambaye aliamua kupuuza na kudharau katiba iliyomuingiza madarakani. Magufuli aliamini kwamba kauli yake ndiyo katiba. Hakuamini katika haki kwenye nchi, aliamini katiba yake ni yeye mwenyewe na akili yake, akikiamua lazima kifanyike. Nilikuwa kiongozi wa upinzani bungeni. Hatua ya kwanza kabisa, bunge la kwanza la mwezi Februari, kwa sababu mkimaliza uchaguzi bunge la kwanza mnakwenda kuapishwa, mnakuja bunge la kwanza Januari, mnakwenda kuunda kamati za bunge na serikali inakuwa imeshachaguliwa. Wakati huo waziri anayeshughulika na habari anaitwa Nape Nnauye. Nape anakuja Dodoma, anatutangazia wabunge tamko na waraka wa serikali kwamba tangu sasa bunge halitaonyeshwa mubashara kwa Watanzania. Wakati wa Anna Makinda akiwa spika wa bunge chini ya awamu ya pili ya Rais Kikwete, bunge lilikuwa huru. Watanzania walikuwa wanafuatilizia bunge mahali kokote. Bunge lilikuwa mashuhuri kuliko mpira. Uongo kweli jamani? Magufuli akasema hili bunge live hili ndo linawapa nguvu wapinzani. Hakuna kuonyesha bunge, nataka watu wakafanya kazi. Bunge ni baraza la umma ambapo maisha ya Watanzania yanajadiliwa, kodi za nchi yetu zinaamuliwa, sheria za kuwanyonga wananchi zinaamuliwa. Unasema sitaki watu waangalie bunge, watu wakafanye kazi. Lakini yeye akienda kwenye ziara zake mahali kote, matelevisheni yote yanamwandama mgongoni kwamba hiyo kazi ya kufanya haipo kwenye ziara za Magufuli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kirando, nimesema ni muhimu nizungumze historia hii kwa sababu inatuhusu wote. Nchi yetu ikapitishwa kwenye miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti, ambako manyanyaso yaliongezeka hususan kwa wale wa vyama vya upinzani. Haki ikapotea katika taifa. Nchi yetu ikawa mahali pa hofu. Tukaanza kuona watu wanapigwa risasi mchana, watu wanatekwa, wakaanza kujitokeza watu wanaoitwa wasiojulikana, watu wakapoteza, wakauawa kwa sababu za kisiasa. Baadaye kidogo tukasikia tamko la rais kwamba amepiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa. Mambo ya kihuni haya. Hii mikutano tunajadili maisha yetu. Wewe fikiria, unawanyima Watanzania milioni 64 haki ya kukutana na kuzungumza kwa sababu rais hutaki kukosolewa. Wakati huo Sheria na katiba za nchi zinaruhusu. Na askari wetu hawa maskini ya Mungu, najua askari ni Watanzania wenzetu, wamechoka kama Watanzania wengine wote. Tofauti wenzetu wana dola kwa sababu wanabeba silaha na wana kiapo, lakini hawa wakatumiwa vibaya na watawala wa nchi kwamba rais anavunja katiba na kiongozi yeyote wa nchi anajitambua hawezi kuvunja katiba, kwa sababu katiba ndiyo sheria mama. Katiba inasema mikutano ya vyama vya siasa inaruhusiwa, rais anasema hairuhusiwi, na askari wetu wanazuia mikutano. Ubatili unalinda ubatili. Tumeendelea kwenye mazingira magumu sana ndani ya bunge. Bunge likakosa uhuru wake, bunge likatekwa nyara. Na tulikuwa na mbunge mmoja ambaye tumekuwa naye bungeni muda mrefu, Job Ndugai, akaacha kusimamia bunge, akaacha kusimamia serikali, akajifanya mpambe wa Magufuli. Bunge likageuzwa kituko kuamua yale ambayo rais anataka kuyaamua na kuumiza wale ambao wanataka waumizwe. Bunge lina wajibu wa kikatiba wa kusimamia serikali. Bunge likatumika kuwa kibaraka wa serikali. Tena watu, ndugu zangu, niwaambie, wakapanga mpango haramu kwa kupitia bunge, kwamba unapangwa mpango haramu ambao utaruhusu baada ya miaka 10 ya Magufuli aendelee kuongoza nchi bila kikomo. Wakaanza kucheza na katiba. Na mbunge wenu anaitwa nani yule Kesi? Ali Mabodi, sijui mnamuita nani? Mchanga, Kachanga, ndio mnavyomuita eh? Unajua wengine hamjui kwa sababu ya umri. Kesi tulikuwa naye Chadema, si mnajua wengine? Nilishuka uwanja huu na ndege mwaka 2005 kumpigania kampeni. Baadaye akaasi akaenda CCM. Sasa hiyo tuachane nayo. Lakini namkumbusha Kesi, najua ni ndugu yenu popote alipo, dhambi waliofanya na wakapanga kuwafanyia Watanzania, wakajiandaa na Spika Ndugai akamtuma Kesi akasema bungeni, na yeye kwa ukasuku wake akasema, hebu tulieni, msicheke, haya mambo sio ya kucheka. Wakaanza mkakati bungeni, rais wetu ni mashuhuri sana, huyu lazima tumuongezee muda. Katiba ni nini bwana? Katiba inapangwa na wananchi tu, atake asitake. Kakesi kakasimama, unajua naye ni mrefu kwa kwenda chini. Kesi anasema Magufuli atake asitake, tutabadilisha katiba. We baba, unajua mapenzi ya Mungu wewe? Kwa hiyo mpango haramu walioupanga kina Kachanga sijui ni kuhakikisha kwanza wanachakachua uchaguzi wa mwaka 2020, wapeleke wabunge wengi wa CCM bila wapinzani, ili wakafanya maamuzi wanayotaka, wabadilishe katiba, Magufuli awe rais wa milele. Ndio mpango wao huo.
Na Mungu
Kama ambavyo Mungu anatoa adhabu kwa watu wake,
wanamjua vizuri.
pamoja na kuiba kura nchi nzima, ikashindikana Nkasi. Kwa hiyo ndugu yangu Kesi, dhambi yako inayokukabili ni kauli yako uliyoitoa bungeni kwamba eti apende Asipende, Watanzania milioni 64 hatuna mwanaume au mwanamke anayefaa kama Magufuli. This is hopeless. Aida, asante sana. Sasa leo unajiuliza Magufuli yuko wapi? Tulia. Magufuli yuko wapi? Haya maisha ndugu yangu ni dhamana ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Unaweza ukawa rais, ukajitukuza, ukalindwa na majeshi yote duniani. Mwenyezi Mungu akiamua ni upepo tu. Haya, na huyo spika wa apende asipende yuko wapi? Bado ni spika. Na huyo Kachanga yuko wapi? Sasa ndugu zangu, tumepita miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Nchi imeumizwa, nchi imenajisiwa, bunge limekuwa kituko, mabaraza ya madiwani wote nchi nzima 90% hawakuchaguliwa na wananchi. Wenye viti wa serikali na wajumbe wa serikali za vijiji na mitaa asilimia zaidi ya 98 hawakuchaguliwa na wananchi. Bunge linakosa baraka za Mungu kwa sababu tunaongozwa na watu ambao wamepatikana kwa njia ya giza. Ndugu zangu, tunaendelea kujifunza. Tunaendelea kujifunza na tunapaswa kuchukua tahadhari mbele tunakokwenda. Tulivyoanza mwaka 2015 baada ya uchaguzi, tulikuwa na vyama vya upinzani zaidi ya 20 vyenye nguvu. Tulivyoanza miaka ya Magufuli, adui yake namba moja alikuwa ni Chadema. Alitutandika kweli kweli. Wengine hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikipata. Magereza zilituhusu, risasi zilituhusu, vifo vilituhusu, kesi za kila aina. Vyama vingine vya upinzani vilishindwa kuhimili, vikanyosha mikono juu, vikaunga mkono juhudi. Vikabaki vyama vya upinzani, lakini nyuma ya pazia vinapiga magoti kwa Magufuli. Mbowe nilimwambia Magufuli, ni bora nife nimesimama kuliko niishi nimekupigia magoti. Kwa hiyo Chadema kama chama ni chama ambacho kililipa gharama kubwa kwa misimamo yake. Matokeo yake mpaka naondoka mwenda zake, vyama vingine vyote vya upinzani vilishalegea. Leo ukizungumza siasa ya Tanzania ni mbio za farasi wawili, ama uko na Chama cha Mapinduzi, kundi la wezi wa kura, kundi la wachezea katiba, kundi la wauza nchi, kundi la dhulumati, ama uko upande wa pili na Chadema, chama kinachoongozwa kwa misingi minne ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hiyo tunavyokwenda kwenye chaguzi zinazofuata, lazima wewe mwananchi uamue umefungamana na upande gani. Upande wa giza utakuwa na CCM, ama upande wa mwanga na haki utasimama na Chadema. Na askari wetu, naomba kaka zangu, wadogo zangu askari, ninyi mnafanya kazi ngumu sana, na tunatambua hata Chadema ikiingia madarakani hatutatafuta askari kutoka Kongo, ninyi mtaendelea kuwa askari wetu. Lakini mmelifanyia taifa hili najisi kubwa kwa kushiriki na Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo ya Magufuli kuwaibia Watanzania kura zao na kuvuruga uchaguzi wa mwaka 2020. Askari mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao.
Simameni kwenye kiapo chenu. Ile dhambi mliotusababishia, mmejisababishia na ninyi wenyewe. Matokeo yake taifa leo linaumia, linalia kwa sababu tuna uwakilishi wa wananchi ambao hawakutokana na ridhaa ya wananchi, wamekosa baraka za Mungu. Askari, mlitumia vibaya silaha zenu, mkatumia silaha zenu dhidi ya raia wasio na hatia, mkashiriki kuiba kura, kuumiza upinzani, mkifikiri mnamuumiza Mbowe, mnajiumiza wenyewe, mnaumiza watoto wetu hawa, malaika za Mungu. Kwa hiyo tunachokiomba askari wetu, najisi hiyo msirudie tena. Tunakokwenda mbele lazima tutafute namna ya kurekebisha mambo kadha wa kadha, nchi hii ikaende kuwa mahali salama pa kuishi pa kila mmoja wetu. Mimi nilikwenda gerezani. Asanteni ujumbe wa Mkansi, mlinifuata gerezani. Lakini mama hawa wakaniletea salamu nyingi. Nikawaonea huruma, wananionea mimi huruma niliyeko gerezani. Nikamwambia mimi huku nimekomaa, naeneza sera za Chadema gerezani, msiogope. Lakini ilivyotoka gerezani, rais akanitafuta mapema. Tangu nikiwa gerezani naletewa ujumbe, rais anaomba kuongea na wewe. Nikasema sawa, nitazungumza na rais, kwa sababu mimi niko gerezani sikuwa mwizi. Nilikuwa gerezani kwa sababu niliamua niwe na msimamo wa kusimama upande wa haki katika nchi yangu. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 nikaenda gerezani, nikaenda Ikulu, nikatolewa gerezani, nikaenda nyumbani, nikaoga kidogo, nikapelekwa Ikulu. Rais anaomba kuongea na wewe haraka sana. Tukazungumza na rais. Sasa mnataka niwaambie nilizungumza nini? Leo napenda umbea nyinyi watu wa ngazi nyinyi. Lakini mnasubiri kweli. Lakini itoshe kusema kwa kifupi, tulichozungumza na rais, nilimwambia Madam President, Chadema ni chama kikubwa cha siasa katika nchi yetu. Upende usipende, tupo. Ukitaka nchi hii itulie, lazima utafute utaratibu wa kuwasikiliza Chadema mliowaibia uchaguzi wao. Rais akakiri. Tukaunda kamati ya maridhiano. Tukazungumza mambo mbalimbali yaliyofanyika kinyume cha katiba na sheria, na CCM wanakubali, wanakiri tuliiba kura. Tukawaambia kama mnakiri, cha maana sio kukiri. Kukiri ni maungamo, na Wakatoliki mnajua vizuri maana ya ungamo. Sasa twende hatua ya pili, tukarekebishe. Tukazungumza na rais umuhimu wa kupata katiba mpya itakayoondoa vikwazo vingi ambavyo viko kwenye nchi yetu, tukajenge taifa moja linalofahamiana, linaloshindana kwa haki. Wala siasa haipasi kuwa uadui. Ukienda Marekani leo kuna vyama viwili vikubwa vya siasa, chama ambacho kinaongoza chama cha Democrat na chama kikuu cha upinzani chama cha Republican, na hakuna ugomvi. Tunagombania nini? Tunawatenga Watanzania kwa makundi ya kiitikadi badala ya kujenga taifa moja lililoshikamana. Tupambane na umaskini wetu. Tumekwenda kufika hatua utekelezaji kama mtihani mwingine, ambacho CCM wanakiri ni kwamba wanajua tukifanya uchaguzi huru na wa haki, Ambao polisi watakaa nje ya uchaguzi na wakurugenzi wa uchaguzi hawatasimamia uchaguzi. Tuwe na tume huru ya uchaguzi. CCM wanajua tunawatandika asubuhi misa ya kwanza. Nkasi oye! Kwa hiyo mnapoona wenzenu wanakataa katiba mpya, wanakataa tume huru ya uchaguzi, wanajua kwao ni kiama. Na nawaambia wana Chadema, ni kazi ngumu sana mtawala kuruhusu utawala wake uyeyuke mikononi. Ikifika hapo CCM wanakuwa wagomvi wabishi, hawataki katiba mpya, lakini wanasema wanakubali tume huru ya uchaguzi. Bado kazi inaendelea, lakini lengo aida, serikali imeahidi kwenye bunge la mwezi huu ambalo mko bungeni, wataleta miswada mitatu: mswada wa tume huru ya uchaguzi, mswada wa sheria inayoongoza vyama vya siasa na sheria za uchaguzi. Hizi sheria tatu zitegemee bungeni. Hatujui tutarekebisha kiasi gani, lakini tuna imani uchaguzi huu hauwezi kufanana na uchafuzi wa mwaka 2020. Tutasubiri tuone. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tunajiandaa kukamata serikali, wala hatujiandai kusindikiza mtu. Kwa hiyo mapolisi, msipishane na gari ya mshahara. Angalieni upepo, simameni na watu, simameni na umma, simameni na kweli. Msiibe kura moja kwa ajili ya Chadema, kwa sababu hatuhitaji kuiba kura za mtu, tunahitaji kura zenye upako wa Mungu. Yako mambo mengi ndugu zangu ambayo tulitegemea tuyarekebishe mapema kupitia mabadiliko mbalimbali ya katiba. Hii ni nchi tuna uchaguzi wa kihuni, tuna mifumo ya utawala ya kikoloni ambako leo serikali kuu ni sawasawa na mkoloni mambo leo. Ngoja niwaambie maeneo ambayo tunatofautiana sana na CCM kwenye katiba. Mojawapo ya maeneo ni viongozi wa kisiasa wapatikaneje. Kwenye mataifa yote yanayojitambua, viongozi wa kisiasa huchaguliwa na wananchi, hawateuliwi na mtawala. Hata Kenya iko hivyo, Zambia iko hivyo, Afrika Kusini iko hivyo, Ethiopia iko hivyo, nikiacha mataifa ya Ulaya. Kwamba angalieni kitu ambacho tunakiita ni affection, mahusiano ya mtu na mtu, kiongozi na watu wake. Leo mna mbunge wenu Aida. Aida alikuja akaomba kura, akajieleza, maeneo mengine akapiga magoti. Mnamfahamu, amekulia kwenu, ni mtoto wenu, anajua mila zenu, anajua tabia zenu, anajua tamaduni zenu, anajua kazi zenu. Uongo kweli? Mkamchagua Aida, jambo jema. Sasa ngoja, wabunge ni wawakilishi wa wananchi, wanatakiwa kuchaguliwa na wananchi. Hata rais anachaguliwa na wananchi. Sasa tunamaliza uchaguzi wa mbunge, rais na madiwani. Unasikia huku nyuma mpango mwingine, buru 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 buru. Na hii ndio taarifa ya habari kutoka TBC. Wananchi wa Nkasi mnakaa mnaangalia TBC nini tena? Rais amemchagua mtu anaitwa Peter Lijualikali, mkuu wa wilaya ya nini? Ya Nkasi. Sasa Lijualikali, jua mwezi mkali, mvua kali, jua likali. Unajiuliza, na wewe nataka ujiulize, Aliyechaguliwa na rais. Watu wa Nkasi hamumjui, hamumjui ametokea dunia gani. Angalau mimi najua alikuwa diwani kule Ifakara wa Chadema. Anakuja hapa anapanda jukwani anasema, wananchi, mimi ndio DC wenu.